عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم في السر والعلن، والإخلاص له في القول والعمل إلى الممات. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. فاشكروا الله عباد الله أن بلغكم هذا اليوم العظيم الذي رفع الله قدره وأعلى ذكره وسماه يوم الحج الأكبر، وجعله عيدا للمسلمين حجاجا ومقيمين، وجعله من أفضل أيام العام وأعظمها عند الله تعالى. قال صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الأيام عند الله تعالى يوم النحر. Ndugu katika imani, tunamhimidi Allah tabaraka wa taala kwa kutuwafikisha kufika katika siku hii ya leo, siku ya Eidul Adha, siku ambayo ni nzito kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna a'dhama al-ayyami 'inda Allahi yawmun nahar, hakika siku iliyokuwa nzito, siku iliyokuwa tukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku yote ni siku ya Eidul Adha, siku ya kuchinja. Hii ndio siku iliyokuwa tukufu zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Falnattaqillaha fi hadha al-yawm al-azim bifi'li al-awamiri wa tarki an-nawahi. Tujitahidi kumcha Allah tabaraka wa taala katika siku hii ya leo ya Idi kwa kuyafanya yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala na kujiepusha na yale yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi sana Waislamu kuyafanya yale ambayo yanatukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha yale yote ambayo yanatuweka mbali na Mola wetu. Na katika yale ambayo yanatuweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza ni hii ibada ya sala ambayo tumeikamilisha, walillahi alhamdu wal minna. Wa minha aidan, kadhalika katika mambo ambayo na ibada ambazo natakiwa Waislamu kukithirisha kuzifanya katika siku hii ya leo, taqarruban ila Allah ta'ala, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhabhul adahi, ni kuchinja udhuhiya, kuchinja wanyama wa udhuhiya, baada khurujina min hadha almusalla, baada ya kutoka kwetu hapa katika msala huu. Wa huwa min a'zami ma tuqamu fi hadha al-yawm al-azim wa fi hadhihi al-ayyam. Na ibada ya kuchinja udhuhiya ndio ibada kuu inayofanyika katika haya masiku kuanzia leo, baada ya kutekeleza ibada hii ya sala ya Idi, kadhalika na siku tatu zinazofuatia baada yake. Tujitahidi sana ndugu zangu kutekeleza ibada hii ya kuchinja ambayo ni ibada adhima. Na tanbihi katika sunna, baada ya sala ya Idi inapendeza kuketi katika msalla kusikiliza khutba. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusi ashabahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahusia na kuwahimiza masahaba wake kwamba baada ya kumalizika sala ya Idi watu watulizane walipoketi kwa ajili ya kusikiliza khutba na mawaidha. Anasema Allah tabaraka wa taala, walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, na tumekujalieni nyinyi Waislamu kule kuchinja ngamia na wanyama wengineo kuwa ni katika alama kuu za dini, kuwa ni katika alama zilizokuwa kubwa za kuitangaza dini ya Allah tabaraka wa taala, ili mpate kujikurubisha kwa Mola wenu kwa ibada ya kuchinja. Tunapokuwa tunachinja udhuhiya, tunakuwa ni wenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah tabaraka wa taala asema, lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Allah tabaraka wa taala asema hazitamfikia nyama za hivyo vichinjwa mnavyovichinja wala damu zake, bali kinachomfikia Allah subhanahu wa ta'ala ni uchamungu wenu. Allah subhanahu wa ta'ala, tunapochinja vichinjwa hivi vya udhuhia, hazimfikii yeye nyama za hivi vichinjwa, kadhalika na damu zake, bali Allah tabaraka wa taala anachokitaka sisi ni uchamungu, tumche Allah tabaraka wa taala. Fayajibu an takuna al-udhihiyatu khalisatan lillahi taala. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu anapochinja udhuhiya achinje kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na wala asichinje kwa amri ya majini na mashayatin na kuwatii majini kadhalika na makafara mengineyo ya haram, bali achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. وينبغي أيضا أن تكون الأضحية مستوفية للشروط، سالمة من العيوب، بالغة السن المعتبرة، وتذبح في الوقت المحدد. Kadhalika katika mambo ambayo inatakiwa kuyazingatia katika ibada ya kuchinja udhuhia, inatakiwa wanyama wanaochinjwa udhuhia wawe wametimiza masharti ya kisheria, wawe wamesalimika kutokamana na kila kasoro zinazopelekea wasikubalike. Kadhalika wawe wamefikia miaka iliyopangwa na sheria. Ngamia au wamefikisha miaka 5, ng'ombe au wamefikisha miaka 2, mbuzi na kondoo wao wamefikisha mwaka mmoja. Kadhalika na kondoo inaruhusiwa aliyetimiza miezi 6. Kadhalika yatakikana kuchinja udhuhia ndani ya wakati uliopangwa na sheria. Udhuhia, ibada hii inatakiwa ifanyike ndani ya wakati wake, min ba'di salati al-Eid ila akhiri ayami at-tashriq, na wakati wake wa kisheria unaanza tu baada ya kumalizika sala ya Idi yaum al-hajj al-akbar, ambayo ni siku hii ya leo, kisha siku tatu zinazofuatia baada yake. Maana yake leo siku ya Jumatano ni siku ya kwanza ya kuchinja, kesho Alhamis kadhalika ni siku ya kuchinja, na Aljumaa kadhalika wasabt na Ijumaa mosi. Hizi zote ni siku za kuchinja udhuhia. Kwa yule ambaye hatuwafikishwa kuchinja leo, basi siku bado zipo. Kadhalika na wale ambao wanamiliki wanyama zaidi ya mmoja wanaruhusiwa kuchinja katika haya masiku ya ayamu tashriq. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man dhabaha qabla as-salati fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi wa laysa min an-nusuki fi shay. Yoyote atakayechinja udhuhia, yoyote atakayechinja mnyama wake kabla ya sala ya Idi, basi afahamu ya kwamba hicho ni kitoweo amewaandalia familia yake na hana thawabu chochote katika udhuhia. Kwa maana kama kuna mtu alichinja kabla ya sala, basi akitoka hapa akachinje tena, na hiyo ndio udhuhia. Ama kile alichokichinja kabla ya sala, hicho ni kitoweo kama vitoweo vingine. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana lahu sa'atun wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana, yeyote atakayekuwa na uwezo wa kuchinja, Muislamu yoyote atakayekuwa na uwezo wa kuchinja kisha akawa hakuchinja kwa sababu tu ya ubakhili, basi asikaribie hapa tunaposwalia sala ya Idi, asikurubie mswala wetu. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam anahimiza Waislamu kuchinja ibada hii ya udhuhia, kutekeleza ibada hii adhima ya kuchinja wanyama katika siku hii ya Eidul Adha, kadhalika na masiku yanayofuata matatu, mpaka kufikia hatua Mtume alayhi salam kukemea ya kwamba asiyechinja hali ya kuwa na uwezo basi asikurubie katika msalla. Hii inaonesha madhara ya yule ambaye atakayeacha kuchinja hali ya kuwa ana uwezo. Na Allah tabaraka wa taala akatoa mwongozo baada ya kuchinja udhuhia, akasema fakulu minha, kuleni katika hivyo vichinjwa vyenu, Wa at'imu albaisa alfaqir, kadhalika mumlishe maskini mwenye hali ngumu. Baada ya kuchinja udhuhiya utakula sehemu ya mnyama huyo, kadhalika utatoa sadaka kuwapa fuqara wal masakin, na kama nyama itakuwa bado iko utatoa zawadi kuwapa marafiki zako, kadhalika na majirani na wengineo katika muhtajin. Haya ndiyo mafundisho ya Allah tabaraka wa taala katika mnyama huyu wa udhuhiya. Wa mimma yanbaghi al-iktharu minha fi hadha al-yawm al-azim wa fi hadhihi al-ayyam, na katika mambo ambayo tunatakiwa kukithirisha kuyafanya Waislamu katika haya masiku ya sikukuu, ikiwemo kuanzia leo na ayamu tashriq, dhikrullahi tabaraka wa taala, ni kumtaja Allah subhanahu wa taala kwa wingi, bitakbiri almutlaq walmuqayyad wa ghairiha, kwa kuleta takbira kwa wingi, takbira ambazo hazijafungwa kwa wakati maalum, kadhalika na takbira zilizofungwa kwa wakati maalum zinazoletwa baada ya sala za fardhi. Wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudatin, Allah tabaraka wa taala anasema mtajeni Allah kwa wingi katika masiku machache yenye kuhesabika. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anasema haya masiku yaliyotajwa katika aya hii ni ayamu tashriq, ni masiku haya ya tashriq, masiku ya kukausha nyama, siku ya 11, 12 na 13. Haya masiku tukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ndio katika imani tujitahidi sana kumcha Allah katika siku hii ya leo, na tusherehekee, tufurahi sisi na familia zetu, kadhalika kwa kufuata misingi ya kisheria. Kadhalika tujitahidi kuwasaidia na kuwawezesha wale wenye hali ngumu, nao waweze kufurahi katika siku hii ya leo kama tunavyofurahi sisi wenzao. Kadhalika kina mama mnahusiwa kubaki majumbani mwenu na wala msitoke bila sababu ya msingi, msitoke isipokuwa kwa haja au dharura, na pindi mnapotoka mchunge nidhamu na sheria wakati wa kutoka kwenu. Allah tabaraka wa taala asema, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wanawake wa Kiislamu bakieni majumbani mwenu na wala msitoke ovyo mkiwa ni wenye kuonesha uzuri wenu na mapambo yenu kama walivyokuwa wakifanya wanawake wa wakati wa ujahilia kabla ya Uislamu. Msifanye hivyo wanawake wa Kiislamu. Inapofikia haja au dharura ya kutoka nyumbani mwanamke, basi chunga nidhamu ya utokaji nyumbani kwako. Akhiran, jambo la mwisho kabisa katika mambo ambayo tunahusiana katika siku hii ya leo, kuna watu Waislamu ambao wamejalia kuwa siku hii ya leo, Idi ya mfungo tatu, kuwa ndio siku mahsus ya kwenda kufanya ziara makaburini na kwenda kuyapalilia na kuyafagia makaburi. Jambo hili la asla lahu fi shar, halina asili katika sheria, kujalia kuwa ziara ya makaburini ni siku maalum, kwamba ni siku ya Eidul Adha ndio watu wanaenda makaburini kuwakumbuka ndugu zao. Ziara ya kwenda makaburini kisheria na sunna ni kwenda kuzuru makaburi fi kulli waqtin wa hin, muda wowote kulingana na wasaa wa mtu, kwenda kuchukua ibra, mazingatio. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, zuru alqubura fa innaha tudhakirukum alakhirah, nendeni mkazuru makaburi, kwani ziara ya makaburi inakukumbusheni umauti. Sasa ziara hii haina muda maalum, kujalia kuwa siku ya Idi ya mfungo tatu ndio siku pekee ya kwenda kuzuru makaburi na kuwaombea dua. Jambo hili ni bid'a, ni uzushi na halimo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndio katika imani, jambo la mwisho kabisa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi aidumishe neema ya amani tulionayo katika nchi yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na atuhifadhie neema hii iliyokuwa adhima, na atulinde kutokana Na kila sababu inayoweza kupelekea kuvunjika na kutoweka neema hii ya amani, kwa sababu hakuna maisha pasipokuwa na amani. Asikwambie mtu abadan, hakuna maisha pasipokuwa na amani. Bila shaka sote ni mashahidi kwa hali iliyotokea tarehe 29 Oktoba. Sote ni mashahidi kutokana na misukosuko tuliyopitia baada tu ya kutoweka amani kwa muda mfupi, baada ya Allah tabaraka wa taala kutufundisha Watanzania kivitendo. Allah alitaka kutufundisha kivitendo ili Watanzania tuweze kufahamu thamani na umuhimu wa amani na utulivu katika maisha yetu, na kwamba hakuna maisha pasipokuwa na amani. Tumwombe Allah tabaraka wa taala aidumishe neema hii ya amani katika nchi yetu na aepushe kila sababu inayoweza kusababisha kutoweka neema hii ya amani. Kadhalika twamuomba Allah tabaraka wa taala amhifadhi na amlinde rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kadhalika na rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi. Allah tabaraka wa taala awahifadhi viongozi wetu hawa wakuu na wasaidizi wao na awalinde katika hifadhi yake Allah tabaraka wa taala kutokana na shari za maadui zao waliowazunguka, kutokana na shari za kila viumbe wabaya. Allah tabaraka wa taala awahifadhi viongozi hawa na awazidishie nguvu na subira na uwezo uliokuwa mzuri wa kuliongoza taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika yale yaliyokuwa mazuri. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana
وقنا عذاب النار. ربنا لا
تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريض فينا إلا شفيته، ولا مريض فينا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين برحمتك يا عزيز يا غفار. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. وعيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.